Kuzungumzia historia ya mkoa wa Nyanza bila kutaja klabu ya Reunion basi itakuwa sawia na kwenda pwani kisha kuaga mji huo pasi na kula pilau ya huko. Mji wa Kisumu ulitambulika sana kupitia kwa klabu yake ya Reunion, wakati huo ikijulikana kama Luo Union, huku wachezaji kama vile Agonda Lukio, Apollo Obota na Charles Ochieng wakipata sifa kedekede. Ilikuwa na wafuasi wengi huku ikipigwa dege na vilabu kama Gor Mahia na AFC Leopards. Ni miaka ya 70 na siku hizi mji huu ni sawia na simba aliyelala tu.
President wa FIFA alikuwa na huzuni sana kuona standards za soka zinazorota hapa nchini. And alisema ati Nyanza na Western ndio kwenye watu wanacheza mpira.
Lakini ikawaje kwamba jiji hili licha ya historia yake ya mchipuko wa vipaja vya soka kuachwa bure bilashi? Miundo misingi ya jiji hili na uga wake umesalia kama mahame, huku baraza la jiji la Kisumu likishindwa kuhimili mahitaji yake.
Imekuwa tu ukosefu wa fedha ya kufanya kwa marekebisho. Hiyo ndio imekuwa changamoto.
Klabu ya Reunion iliyotamba sana miaka 70 ilipotelea pote baada ya kushushwa daraja. Walakini huku klabu hii ikipania kurejea tena katika ligi kuu miaka ya usoni, la dharura ni kutilia maanani miundo misingi, kwani bila viwanja kuzungumzia kuboresha soka itakuwa sawia na kuipigia mbuzi kinanda tu.
Tuliahidi watu tutawatengenezea facility na umeona sasa tumeanza kujita ile ahadi tulisema tumeanzia na Kisumu.
Kwa miaka na mikaka jiji hili limesalia kuwa shabiki tu, huku jirani zake wakiwa mwenyeji wa dimba la CECAFA. Hata hivyo, huku Kenya ikitarajiwa kuwa mwenyeji wa dimba la CECAFA mwaka ujao, jiji hili halitaki kuachwa nyuma.
If it were not for the condition of the stadium, even today the city is ready to host any major international event.
We cannot have a international airport and we don't have an international playing field. It's a shame.
Hata hivyo, la kwanza ni kuweka zulia katika uga huu wa Kisumu, huku wenyeji wa mji huu wakihisi kwamba kazi hii itakamilika kabla ya dimba la CECAFA. Jiji hili limepania kurejea katika hadhi yake ya miaka ya awali, na wanasema licha ya panda shuka za awali, sasa wanaimani wamezindua mfumo bora, mfumo wa kuboresha mji huu wa Kisumu na eneo hili la mkoa wa Nyanza kupitia kwa soka. Hassan Juma, KTN Leo.